Asante Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa jimbo, Mheshimiwa Boniface Mwakabanje, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la wazee Ali Ruben Mwafongo, Mheshimiwa sana mwenyekiti wa baraza la wanawake mkoa wa Songwe, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la wanawake jimbo la Tunduma, Mheshimiwa viongozi wote mlioko mbele, itifaki imezingatiwa sana. Ndugu zangu, tanisamehe sana, leo naona kifua kidogo kinasumbua, siko sawa, lakini nimesema lazima nitie timu katika uwanja huu. Ndugu zangu wana wa Tunduma, kwanza nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kufika kwenye mkutano huu na kusikiliza mkutano. Mengi wameongea sana viongozi wangu waliotangulia, lakini pia niwashukuru wagombea wetu wote. Ninaamini wote walishinda na walistahili kugombea, lakini kwa sababu ya hofu ya Chama cha Mapinduzi wakaamua kuondoa. Nawapongezeni sana na nawatia moyo kwamba mtashinda kwa kura nyingi kabisa katika maeneo yenu. Ndugu zangu, mmeona wagombea wetu wamekuja hapa, si ndio jamani? Kesho wakija CCM hapa wawaonyeshe wagombea wao hapa. Wagombea wote wamechoka, wote ni walevi watupu. Yaani katika wagombea 71, wagombea ambao mtakuta wako afadhali, yani ambao wanajikongoja kongoja, unaweza ukakuta ni 12 au 10 tu. Lakini wengine wote wameokota okota. Na ndio maana wameengua wagombea wetu baada ya kuona kwamba hawana uwezo wa kufanya mashindano na wagombea wetu. Wakaona wanauliza wagombea wa CCM, hivi leo jamani, we kwako unashinda au tumuondoe? Anaambia hapana, huyu ni mtu mzito sana, wanamuondoa. Kwa hiyo CCM wana mambo ya kitoto kabisa, si ndio jamani? Lakini ukweli tunakwenda kuwabana maeneo yote ambayo wametuengua na tuna wajumbe mle, tutahakikisha kwamba tunapiga kura za hapana ili uchaguzi uweze kurudiwa, si ndio jamani? Kwa hiyo naombeni ndugu zangu wana Tunduma, maeneo yote ambayo wameengua watu wetu, msiache kwenda kupiga kura. Tutakwenda kuweka mawakala pale, tutahesabu kura, na kama watakuwa na chini ya 50%, tafsiri yake ni kwamba uchaguzi utarudiwa. Kwa hiyo lazima tukawabane hayo maeneo, si ndio jamani? Na wanaogopa kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu wanaelewa kabisa kwamba hawana uwezo wa kushindana na sisi. Miaka 5 wamebaki peke yao, hakuna walichokifanya. Miaka 5 ilikuwa ni mateso kwa wananchi wetu wa mji wa Tunduma. Miaka 5 ilikuwa ni mateso kwa wananchi wa kanda ya Nyasa. Kila maeneo mwenyekiti aligeuka kuwa mfalme, alitaka kuabudiwa, alikuwa anaomba rushwa kila dakika. Sasa tumewaletea viongozi ambao watakuwa wanawajali wananchi, viongozi ambao wanaweza kuwaheshimu wananchi, lakini viongozi ambao watakuwa wanajipendekeza kwa wananchi kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi. Nafasi ya kuwa mwenyekiti wa mtaa, nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kijiji, nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kitongoji ni nafasi ya chini kabisa katika uongozi, na huyu mtu ndiye anayeishi na wananchi kule. Sasa CCM leo wanaengua watu wetu eti wakaongoza wananchi kwa mkono wa chuma katika mitaa mbalimbali, na sisi tunasema jambo hili halitawezekana kabisa. Amesema mwenyekiti wa jimbo hapa, tutawahakikishia wananchi wa mji wa Tunduma hawatatoa ushirikiano kwa mwenyekiti yeyote ambaye akushindana na mwenyekiti mwingine. Hatutaweza kutoa ushirikiano kwa mwenyekiti wa CCM. Tuone kama watafanya kazi yao vizuri. Na ndio maana nilikuwa nazungumza hapa nikaambia Mheshimiwa OCD, mkuu wa upelelezi wa mji wa Tunduma, ninataka nikuhakikishie ndugu yangu kwamba Tunduma Chadema tuko wengi. Tunduma Chadema tuko wengi kupita kiasi, hatuwezi kushindana na Chama cha Mapinduzi. Tunaona wanazunguka na mapanga yao barabarani na nyie mnawatazama. Mimi naoneeni huruma, mtakuja kujibu siku moja jambo hili, kwa sababu hatutawavumilia hata kidogo. Tutawaambia vijana wetu andamaneni nao hapa, watakimbia mji na mtaweza kuwaona kabisa Tunduma hapa. Ndugu zangu, nimewaambia CCM kila maeneo niliyozunguka, maeneo yote nimewaambia wana CCM, nikawaambia Chadema tuko wengi, na nikawapa mfano.
Nikasema watu wana hasira sana na CCM, na kama wana hasira sana na CCM, tafsiri yake ni kwamba nyinyi ambao mnazunguka na mapanga barabarani mkubali kipigo cha kuja kupigwa na wanakijiji. Kama mtu yeyote hapa alishawahi kwenda kijiji cha watu akakutana na wanakijiji wameshachukia na hamtaki katika kijiji hicho, kipigo chake huwa kinakuwa kikali kuliko mapanga wanayozunguka nayo wale. Tunahitaji amani katika mji wa Tunduma, na tunahitaji amani kwa sababu tumewekeza kwenye mji wa Tunduma. Vijana wetu wanafanya biashara kwenye mji wa Tunduma, vijana watoto wetu wako hapa wanasoma. Tunahitaji amani, lakini hatutakubali kuwa na amani ambayo haina haki katika mji wa Tunduma. Tunataka tukwambie afande OCD, kama umeshindwa kuwashauri wasimamizi wa uchaguzi, kama umeshindwa kumshauri mkurugenzi, watendaji watende haki, tunakwambia amani unayohitaji utakuwa unahitaji amani ambayo haiwezekani kabisa. Tunataka haki na tunatoa rai kwenye uchaguzi huu, yeyote atakayejaribu kucheza na matokeo, yeyote atakayecheza na matokeo ya safari hii, hatutamwacha salama, tutadili naye mwanzo mwisho, na hatutajali kama kuna jeshi la polisi. Na tunawaambieni polisi, michezo tulishazoea siku nyingi, sasa hivi tumeamua tutulie tu kwa sababu tunahitaji amani kwenye mji wa Tunduma. Lakini kama mnaanza kutuchokonoa, mnawasaidia CCM, wanazunguka wanawapiga mapanga vijana wetu. Juzi nimekupigia simu CCID ukiwa uko safarini, nikakwambia muungano kule wananchi wanapigwa wanaumizwa, lakini polisi walifika kule hawakukamata hata mhalifu hata mmoja, japo kwa CCM walikuwa pale na wanaendelea kuwapiga wananchi, hakuna hata mtu mmoja aliyekamatwa. Jambo hili limeniumiza sana. Ndugu yangu OCD, acha kulinda uhalifu kwenye mji wa Tunduma. Tunaomba mtende haki. Chadema akifanya makosa kamatwe, CCM akifanya makosa kamatwe. Tunahitaji haki tendeke, tunahitaji sheria zifuate haki. Hatuhitaji kuona watu wanapigwa katika mji wa Tunduma. Iko siku mtatutafuta Chadema viongozi, tutafunga simu, tutaambia tupatikane, wakati wananchi wamechukia kwenye mji wa Tunduma. Iko siku mtatutafuta, nawaambieni, iko siku mtatutafuta. Kama mnahitaji amani, hakikisheni kwamba haki inatendeka. CCM zaidi ya miaka 60 leo anaogopa uchaguzi wa serikali za mitaa. Utasema chama kipo hicho, sikilisha kufa muda mrefu. Miaka 60 toka uhuru wanaongoza taifa hili, wanajeshi, wana wakurugenzi, wanasimamia uchaguzi, wana majeshi, wana kila kitu, lakini leo wanaogopa uchaguzi wa serikali za mtaa. Utasema kuna chama hapa? Chama gani? Zaidi ya miaka 60 wanakwenda kuandikisha watoto wa miaka 23, wanakwenda kuandikisha watoto wa miaka 13, wanakwenda kuandikisha watu makaburini, wanakwenda makaburini na daftari, wanaanza kuandika marehemu. Miaka 63 ya chama hiki bado hakijiamini kwenda kufanya uchaguzi wenye huru na haki. Na sababu kubwa ni kwa nini? Na ndio maana ndugu zangu wana Tunduma, ndugu zangu wa Tanzania, mnalia na chama hiki, mnalia na CCM hii, haiwasikilizi kwa sababu wanategemea misukule wakawapigie kura, wanategemea watoto wenye umri mdogo wakawapigie kura. Lakini nataka niwaambie wote ambao mmekwenda kujiandikisha kwenye mitaa ambayo sio ya kwenu, na umewapa majina, wamesema mtakwenda kupiga Mpande, mtakwenda kupiga Chipaka, mtakwenda kupiga maeneo mengine kura. Nataka niwahakikishie na OCD wafikishie taarifa hii, wananchi wa Tunduma kwenye mitaa yao wanafahamiana vizuri, wanatambuana vizuri. Ole wake mtu yeyote atakayetoka kwenye mtaa mwingine kwenda kupiga kura kwenye mtaa mwingine, atoke ameaga nyumbani, kwa sababu atarudi nyumbani kwake. Yeyote ambaye amepewa pesa na Chama cha Mapinduzi na ameambiwa nenda kapige kura katika mtaa ambao sio wa kwako, achukue jina la mwanafunzi, achukue jina la mtu ambaye amefariki, akapige kura kwa sababu ya jina hilo, tunamwambia aage kwa baba yake na mama yake, au achie na usia watoto wake, kwa sababu hatarudi nyumbani. Hatutaki kucheza na uchaguzi, hatutaki kucheza na uchaguzi. Ndio maana sasa hivi wanaofanya biashara wanalia katika nchi hii, wakulima wanalia katika nchi hii, kila mtu analia katika taifa hili, kwa sababu CCM haiwategemei tena Watanzania na inaamini Watanzania wamewakataa. Sasa hivi CCM inaongoza kwa mkono wa chuma. Na serikali yoyote duniani ukikuta imeanza kuwatumia makada, wanazunguka kuwazuru watu, wanazunguka kulazimisha watu wamkubali kiongozi wa CCM, tafsiri yake ni kwamba Kiongozi huyo pamoja na serikali yake wameshaanguka muda mrefu, wanatumia mkono wa chuma. Ukiwaona CCM wakipita kwenye mkutano, hata kesho na kesho kutwa watakuja hapa. Akiongea kidogo kwenye mkutano, akiongea sentensi moja, utasikia Mama Samia weye, Mama Samia weye, utafikiri mazezeta. Akiongea kidogo tu, wakiongea kidogo tu, tumejenga kwa barabara, Mama Samia weye, Mama Samia weye, utafikiri mazezeta kabisa. Tunataka waeleze wa Tanzania miaka 63 ya uhuru, CCM na serikali yake wamewafanyia nini wa Tanzania? Barabara bado ni za vumbi, Tunduma hakuna maji, Tanzania bado hali ni mbaya, maisha yanazidi kuwa magumu. Watueleze tumefanya nini miaka hiyo 63 ya uhuru. Sio kuja hapa CCM wewe, Baba Samia wewe, mama amepiga mwingi. Amepiga mwingi wapi? Tumia pesa zinazojenga miradi katika nchi hii. Hizi pesa ni kodi zenu wa Tanzania, ni kodi zenu wana Tunduma. Mama Samia hana hata shilingi, na juzi ameanza kuandaa wananchi, anasema wakina mama na vijana wakachukue mikopo. Na waambieni akina mama mliopo hapa, kama kuna mkopo ametangaza, nendeni mkachukue mikopo. Fedha sio za Mama Samia, fedha sio za CCM, fedha za Watanzania, hizo ni kodi zenu. Tena kichukueni hizo fedha, msizionee huruma. Na akikwambia wewe na kadi ya CCM, mwambie ushindwe katika jina la Yesu, na kuripoti. Ukituambia tutakwenda kuchukua hatua hiyo. Hizo fedha sio za CCM, na ndio maana watu wanazunguka hawana hoja ya kuzungumza. Hivi ndugu zangu, miaka 5 imepita, sisi wakati tunaongoza mji wa Tunduma tulikuwa tunakusanya bilioni 5.8 peke yake kwenye mji wa Tunduma. Vyanzo tulivyokuwa tumevianzisha, leo vyanzo vimekuwa, thamani yake imepanda, wanakusanya bilioni 13 kwenye mji wa Tunduma. Mji kama huu mdogo ukikusanya bilioni 13, hakuna barabara ya vumbi itakayokuwepo kwenye mji huu. Ukikusanya bilioni 13, hakuna sehemu kutakosa maji kwenye mji wa Tunduma. Lakini fedha haziendi kufanya kazi ya wananchi, fedha hizi zinakwenda kutekeleza matumbo ya viongozi. Na ndio maana mmeona miradi mingi iliyoanzisha. Ukienda kule Chipaka wamejenga stendi, kuna kachoka na mabati mawili na kipande pale juu wamejenga kwa milioni 25. Hapa juzi wakina Mlimba na madiwani wake wamekwenda Dodoma, wamekwenda kukaa wiki mbili wanajifunza kujenga soko la Machinga Complex pale. Wamekaa pale wameangalia, wamekuja na ramani, wamepresent halmashauri pale, wakasema ramani tunaojenga soko ndio hii hapa, tunakwenda kujenga soko pale. Wakajimwambafai sana hapa mjini. Nendeni pale soko la zamani, wamejenga magofu, utafikiri nyumba za Sultani Said Said yule wa Zanzibar aliyeondoka miaka iliyopita. Ni wizi, ni wizi, ni wizi. Ukienda kwa Mlimba kule, kituo cha afya zaidi ya milioni 260 zimeongezwa pale. Kituo ambacho ukienda Kamsamba wamejenga kituo cha afya kimekwisha na hakuna ongezeko lolote na change wamerudisha. Lakini simenti zilikuwa zinashuka pale, jioni gari inarudi inakuja kupakia simenti inaondoka nazo. Ni wizi mkubwa ambao umepindukia. OCD wa mji wa Tunduma walisema simenti la lori ya mifuko 200 ambayo ilikwenda kukarabati soko la mazao imeibiwa hapa katikati, lori limetekwa. Tunaomba taarifa hiyo OCD utuambie lini lori limetekwa na simenti kwenye mji wa Tunduma. Hao ni CCM hao. Sasa wana Tunduma, mkitegemea kwamba mtapata viongozi kutoka CCM, mkitegemea mtapata viongozi kutoka CCM, mtakuwa mnatwanga maji kwenye kinu, kwa sababu maisha yao ndio haya yanayowaambia ya mambo ya ufisadi na wizi wa mali za umma. Hamtapata maendeleo kwenye mji wa Tunduma. Sisi tukipata milioni 13 na wenye viti wangu ambao mnakwenda kuwapiga kura, tukipata bilioni 13 kwa mwaka, na wahakikishieni wana Tunduma hamtaona vumbi tena kwenye mji wa Tunduma. Tutapiga lami kila barabara kwenye mji wetu wa Tunduma, kwa sababu bilioni 13 ni fedha nyingi mno kupitiliza kiasi. Lakini mtu anakuja hapa na mshangaa na Silinde amekuja tena anawahamasisha vijana wake, anatembea sasa hivi na wahuni kabisa, wezi wakubwa, anazunguka nao mitaani. Hawa ndio wanaopiga wananchi. Wewe unawezaje ukawa mbunge Unatembea na watu wanaopiga wapiga kura kama unaamini ulichaguliwa na ulipigiwa kura na wananchi. Lakini pia amekuwa naibu waziri, jimbo lake linaongoza kwa kuengua wagombea katika maeneo yetu. Amekuwa naibu waziri. Hivi kweli unajitambua wewe? Tunafikiri ukishakuwa naibu waziri lazima uzingatie utawala bora na ujenge utawala bora katika jimbo lako. Kama wanajiamini waweke mpira kati, waone tunavyowagaragaza. Hatuna huruma na CCM, sawa jamani? Hatuna huruma na nani? Sio kwamba hatuna huruma ya kupigana na CCM. Hatuna huruma kwenye uchaguzi kwa sababu CCM wanachezea maisha ya watu. Leo wafanyabiashara wanalia, kodi zinapanda kila wakati. Hivi vibanda vya soko hivi tumeacha hapa, wanalipa kiasi kidogo sana cha pesa. Lakini leo vibanda vya soko walivyojenga wenyewe wafanyabiashara leo wanalipishwa kama vile vibanda hivi sijui wananunua kwa muhindi, sielewi. Kumbe wamejenga wenyewe. Tunataka tuseme jambo hili haliwezekani kabisa. Hivi tunafikiria, ndugu zangu mlioenguliwa kwenye nafasi hizo, tunafikiria kuongea na wanasheria wetu tuone wanatushauri namna gani, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye ameenguliwa eti sababu anasema kwamba hajui kusoma na kuandika. Sasa tunataka tupeleke tuangalie wanasheria wanatushauri namna gani, kama tunaweza kufungua kesi mahakamani kuwashtaki watendaji walioengua watu wetu, kwa sababu haiwezekani ukamwambia mtu mwingine ameandika eti hana akili timamu. Hana akili timamu. Msimamizi wa uchaguzi badala ya kuomba cheti kutoka Mirembe amuonyeshe kama kweli na uhakika huyu mtu ana akili timamu, anakwenda kumwengua mtu. Mwingine anakuambia sio raia wa Tanzania. Okay, sio raia wa Tanzania, umeleta cheti ambacho inaonyesha ni Mganda au ni Mzambia. Hapana, anamwengua mtu. Ni mambo ya kijinga kabisa. Lakini kibaya zaidi OCD kwenye kata ya Muungano, kwenye kata ya Muungano, mtaa wa Mkombozi, watu wetu wote wameenguliwa na fomu zao zimepotelea kwa mrufani hapo wilayani. Kwa dasi tunamhitaji arudishe fomu wagombea wetu waweze kuteuliwa. Dasi wa wilaya ya Momba tunakwambia hakikisha unarudisha wagombea wetu, wamepoteza fomu zote. Tumepeleka fomu mikononi, tumemkabidhi wa nani mrufani, lakini mpaka leo fomu zetu hazijapatikana na hakuna hata mgombea mmoja aliyeteuliwa. Wamebaki CCM peke yake. Hizi ni hujuma za wazi. Tunasema haiwezekani, tunahitaji watu warudishwe waendelee na uchaguzi. Acheni kuogopa uchaguzi. CCM ni wepesi kama karatasi, wakiingia kwenye 18 hawawezi kurudi kwa sababu ya dhambi walizonazo. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ninawaombeni msijaribu hata siku moja kwenda kupiga kura upande wa CCM, lakini acheni ubize wenu. Siku ya kupiga kura achaneni na kazi zote, nendeni mkapige kura. Chagueni viongozi wa chini huko ili msiweze kumlalamikia mtu. Tumewaletea viongozi katika maeneo yenu, wachagueni, wapigieni kura. Wakianza kusumbua, tutakuja kuambia kwamba hawa sio viongozi, tuko tayari kumuondoa, uchaguzi mdogo itishwe. Sisi Chadema hatutaki utani, si ndio jamani? Kwa hiyo naombeni sana, hakikisheni kwamba mnajiandaa vizuri kwenda kufanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11. Kila mmoja wetu akawajibike, msikatishwe tamaa. Alafu nashangaa CCM eti wanafuata nyumbani, eti anakuja kugonga nyumbani, bwana sasa hizi nani kuna kachumvi haka hapa ka paketi ya 500 unachukua mtu wa Tunduma. Hawa anakuja hapa anakwambia, anabisha hodi go, kuna shilingi 2000 baba, si unamwambia ndani humu tuko 10. Wewe 2000 mbili mara ngapi ni ngapi? Alafu akigeuka tu anaondoka, unamwambia toka pepo. Alafu unakwenda kumshughulikia, si ndio jamani? Kwa hiyo ndugu zangu, muda umekwisha sana.